Miongoni mwa mbinu ambazo zinaweza kusaidia kufanya kazi yako kwa ubora na kwa ufanisi wa hali ya juu ni kuhakikisha unafanya mambo magumu lakini yana umuhimu kwenye maisha yako, badala ya kufanya mambo mepesi ambayo hayana umuhimu kwenye maisha yako. Kumbuka, ubongo wa mwanadamu unapenda mambo mepesi yenye kufurahisha hata kama hayana manufaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo, ili uweze kufanya kazi yako kwa ufanisi, penda kufanya kitu ambacho ni kigumu lakini kina manufaa kwenye maisha yako. Kwa maana kitu ambacho kitakufanya uumie kwa muda mfupi ili uweze kufurahi kwa muda mrefu, itakupelekea wewe kufanya kazi yako kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Mbinu ya pili, hakikisha unajiwekea malengo kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Na mbinu ya tatu ya mwisho, hakikisha una focus kwenye jambo ambalo wewe umeamua kulifanya. Kwa maana wekeza nguvu zako, wekeza akili yako, wekeza muda wako kwenye jambo ambalo umeamua kulifanya. Hii itakusaidia wewe kuweza kufanya kazi yako kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.